Karibuni watazamaji wa ITV katika kipindi mkipendacho cha Mazingira Club, kipindi ambacho kinawajia kila siku za Jumatano saa 10:30 jioni hapa ITV na kurudiwa siku za Alhamisi saa 4 kamili asubuhi. Mimi naitwa Amani Suleimani. Kipindi hewani ni Mazingira Club, ambapo leo hii tutaenda kuwaona watoto wenzetu watakuwa wanasafisha mazingira yao ili yaweze kuwa safi. Karibuni. Karibuni katika kipindi mkipendacho cha watoto wetu upande wa Mazingira Club. Katika kipindi cha mazingira leo, wanafunzi toka shule tatu tofauti watatuonyesha utunzaji wa mazingira ya darasani. Katika utunzaji wa mazingira ya darasani, tutaangazia kwenye usafishaji wa madawati, madirisha na usafi wa sakafu na namna ya kupanga madawati yetu baada ya kusafisha.
Elimu ya mazingira ni nini? Elimu ya mazingira ni elimu inayowafanya wanafunzi kupata taaluma na ujuzi utakaowasaidia kufahamu na kuenzi mazingira yao, kuishi nayo kwa raha na kuweza kutumia rasilimali zipatikanazo katika mazingira wanayoishi kwa njia endelevu na zenye uwiano.
Mtazamaji, ukimfundisha mtoto kusafisha mazingira mapema, unamwepusha na mambo mengi katika maisha yake, na pia itamsaidia namna ya kupambana na magonjwa yatokanayo na uchafu.
Je, unajua sera ya taifa juu ya elimu ya mazingira ilianzishwa mwaka gani? Mwaka 1995 utaratibu juu ya sera ya mazingira mashuleni ulianzishwa kama sera ya taifa kufuatia kuongezeka kwa uharibifu wa mazingira nchini Tanzania na pia kutokana na uelewa mdogo katika kukabiliana na hali hiyo. Mwongozo ulitolewa na Wizara ya Elimu na Utamaduni mwaka 2005 kama sehemu ya mkakati wa kuhakikisha walimu wanaingiza katika mada zao elimu ya mazingira ili watoto hao kujifunza mazingira kama somo lingine.
Kwa kuanza, tunaanza na shule ya Right Way. Tunakutana na wanafunzi wakituonyesha namna ya kusafisha mazingira ya darasani. Tunaye mwanafunzi ambaye kazi yake ni kuelekeza wenzake namna ya kusafisha mazingira hayo. Watoto wa majumbani, karibuni tuungane na wanafunzi hawa. Tutajifunza mengi kutoka kwao katika usafishaji wa madarasa. Tutatumia maji, vitambaa, sabuni, dekio na pia ufagio.
Sasa tuone wanafunzi hawa wametuandalia nini katika kusafisha mazingira ya darasani. Mtoto unayetutazama, kama unavyojionea, watoto hawa wenzenu wamejipanga kwa makundi. Kuna kundi la kusogeza madawati na la kusafisha.
Mtazamaji, kama unavyojionea watoto hawa wa Right Way wanavyosafisha darasa lao. Kwanza wanafagia, wanazoa uchafu kwa kutumia kizoleo, na pili wanasafisha madawati yao kwa kushirikiana. Kuna ambao kazi yao ni kusafisha na wengine wanaosogeza ili kuweka nafasi kati ya dawati na dawati. Baada ya kuhakikisha madawati yamekuwa masafi, ndio wanasafisha sakafu.
Mtazamaji, mazingira ya darasani yakiwa masafi, hata mwanafunzi atasoma kwa utulivu na uelewa mzuri. Pia kiafya, mtoto huyu atakuwa hasumbuliwi na magonjwa kwa sababu darasa linakuwa safi na la kuvutia. Sasa darasa letu limekuwa tayari kama unavyojionea.
Ukiangalia kwa upande wa shule ya St. Anne Marie Academy, wao watatuonyesha namna ya kusafisha madarasa yao na madirisha pia. Pia wanafunzi hawa waliweza kuongelea kidogo kuhusu mazingira ya darasa lao na kwa nini wanasafisha madarasa yao. Hebu tumsikilize kidogo.
Ukifanya usafi mazingira yanakuwa salama na yanaepusha wadudu hatari ambao wanaleta magonjwa.
Watoto hawa wa St. Anne Marie, wakati kundi moja moja likisafisha madirisha, kundi lingine linasafisha sakafu kwa kutumia maji, fagio na sabuni. Wao wameamua kutoa madawati nje ya darasa ili usafi kufanyika kwa wepesi.
Na kwa kuhitimisha, tunao wanafunzi wa Fountain Gate ambao nao walionyesha namna ya kusafisha madirisha na madawati pia. Wanatuonyesha namna wanavyoweza kufanya usafi huo bila kuwa na mwalimu wao. Hakika watoto wengi wanaelewa umuhimu wa usafi wa mazingira na wa miili yao. Hii inatuonyesha ni jinsi gani tunatakiwa kuwasaidia watoto hawa ili kuweza kukabiliana na yote hayo. Ili mtoto aonekane msafi, lazima akalie dawati safi, na dawati hili litasafishwa na nani? Basi ni mwanafunzi mwenyewe. Mzazi kama mtoto hajafanikiwa kufundishwa namna ya kutunza mazingira kutoka kwa walimu husika, Basi chukua jukumu hilo kumfundisha akiwa nyumbani. Sio usafi wa darasani tu au mazingira ya shule peke yake. Kuna mazingira ya nyumbani. Haya ni muhimu sana kwa mtoto kujua namna ya kuyasafisha. Mtoto anatakiwa kujua umuhimu wa kunawa mikono kabla na baada ya kula au kabla na baada ya kutoka chooni.
Wanafunzi hao wa Fountain Gate wao wanasafisha madirisha yao kwa kutumia vitambaa na sabuni ya maji, hali kadhalika sabuni ya unga. Nao wameanza kusafisha madirisha ya darasa lao na kusafisha madawati na mwisho kabisa kupanga madawati baada ya kuhakikisha darasa lao limekuwa safi.
Naam, hadi kufikia hapo Ni matumaini yangu utakuwa umewaona watoto wenzetu waliokuwa wakisafisha mazingira yao ili yaweze kuwa safi. Mimi naitwa Amani Suleiman. Ungana nami tena wiki ijayo, siku ni ile ile na wakati ni huu huu. Asanteni na kwaherini.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, Symbol 8545, Mega Symbol FEC 23, polarization horizontal.